Anakuwa tegemezi na hatowahi kuiacha, na hivyo kila mwaka wanaongeza kiasi hicho cha 1.6 ya nikotini kwenye sigara ili iendelee. Wao wanadai inaendelea katika ubora wake, inakaa katika ubora wake, lakini hatima ya kuongeza ni kukufanya wewe uendelee kuwa tegemezi na hautowahi kuiacha. Na katika mikutano hii tutapeana kanuni na siri mbalimbali za wewe kujitoa katika uraibu huo. Sikiliza, shirika moja la moyo la Marekani lenyewe linasema kuwa nikotini imo katika kundi la vitu vinavyomfanya mtu awe tegemezi, mtu awe addicted, anapata ile hali ya kuitaka mara kwa mara, na huyu mtu asipotumia basi anajisikia vibaya, anajisikia vibaya. Na wastani wa sumu ya nikotini ambayo mtu anaipata kwa kuvuta sigara ni miligramu 1. Unaweza kufikiri kwamba ni ndogo sana, lakini hebu fikiria, ni zipo dawa kadhaa ambazo tunapata hospitalini na mtu anapaswa kuchomwa miligramu 1 tu na analala. Na hivyo miligramu 1 ya nikotini usione ni kidogo, hakika ni kiasi kikubwa. Na uvutaji wa sigara kwa mama mjamzito, yeye hawezi kuwa anajiathiri yeye peke yake, anamwathiri na mtoto. Na sikiliza, mama mjamzito ambaye wewe unavuta sigara mahali fulani, mwanamke mjamzito anaathiri maisha yake, lakini anaathiri na maisha ya mtoto aliyeko tumboni. Na kwa wastani mtoto ambaye amezaliwa na mama mvuta sigara anakuwa na kilogram, anakuwa na gramu 200 ambazo ni pungufu ukilinganisha na mtoto fulani. Unakuta mtoto afya yake inafanana na huyu, lakini ukipeleka kwenye kilo, huyu ambaye mama yake anavuta sigara anazidiwa mtoto wake na mtoto wa mama mwingine ambaye havuti sigara. Watoto wamezaliwa wanafanana umri, kila kitu, lakini kwa kilo mtoto wa mama anayevuta sigara hakika anakuwa na kilo pungufu, kilo pungufu. Kuna uwezekano mkubwa sana wa kuharibika pia kwa mimba kwa mama mjamzito, lakini kuna uwezekano mwingine pia wa mtoto kupata upungufu wa viungo mbalimbali. Mara nyingi mtoto hufa angali yuko tumboni kwa mama anayevuta sigara kwa aina zake. Tumbaku inasababisha magonjwa mbalimbali na inasababisha magonjwa ya kansa na inasababisha kansa ya aina nyingi mno. Unaweza kupata kansa ya tumbo ya uzazi, lakini unaweza kupata kansa ya shingo ya kizazi. Mama, unaweza kupata kansa saratani ya matiti, lakini unaweza kupata saratani ya mdomo, unaweza kupata saratani ya kibofu cha mkojo, lakini unaweza kupata saratani ya koo, na kama haitoshi unaweza kupata saratani ya kongosho. Kwa hivyo inasababisha saratani za aina nyingi. Mvutaji wa sigara anapaswa kufahamu haya, na masomo haya yameletwa kwetu makusudi ili kama kuna mtu mahali fulani anavuta sigara, kuna mtu mahali fulani ametengeneza mazoea ya kutembea na wavuta sigara, na hivyo tumeona namna mtu anavyoanza ni kwa kumuiga tu mwenzake. Mtu wa namna hiyo anapaswa kuwa makini, kwa sababu atakapoingia kwenye uraibu huu wa uvutaji wa sigara atajikuta akijipatia matatizo mengi, saratani za aina mbalimbali. Lakini pia kama haitoshi, mtu anayevuta sigara anao uwezo wa kujipatia magonjwa mbalimbali ya mapafu. Na ugonjwa wa kupanuka kwa mirija ya mapafu ni ugonjwa anaoweza kujipatia mtu ambaye anavuta sigara, lakini anaweza pia kupata magonjwa mengine mengi. Sasa ikiwa mtu ameanza kuvuta sigara tayari, ikiwa mtu ameanza tayari ameshajiingiza na pengine kuacha ameona haiwezekani, katika mikutano hii tutatoa siri za mtu kuweza kuacha. Tunatoa siri, msikilizaji. Mtu anaweza kuacha uvutaji wa sigara? Jibu lake ni ndio, anaweza, kama akisema kuwa nimechagua kuacha. Na kama mtu akiamua kuacha, basi tunatoa siri hizi kwa mtu huyo anayetamani kuacha uvutaji wa sigara kwa kufahamu kwamba ni hatari kwa afya yake. Nasikiliza, hata unaponunua sigara pale tayari imeandikwa kwamba onyo, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Na pengine kwa namna fulani tayari ulishateleza na unavuta sigara. Sasa leo tunakuja kutoa siri kadhaa, siri 10 ambazo ukizifuata kwa uaminifu wewe utaacha uvutaji wa sigara. Siri namba 1, kila wakati mtu anayevuta sigara, msikilizaji unayevuta sigara, na kila wakati unapojisikia kuvuta sigara, jaza mapafu yako, upumua hewa, pumua hewa ya kutosha, jaza mapafu yako hewa ya kutosha, pumua hewa, toa hewa kila unapojisikia kuvuta sigara. Na siri ya pili, oga maji ya vuguvugu. Oga maji ya vuguvugu nusu saa mara 2 kwa wiki. Uwe na tabia ya kuoga maji ya vuguvugu. Lakini siri namba 3 ya kuacha uvutaji wa sigara, kunywa maji lita 2.5 kati ya mlo na mlo, masaa 4 kabla haujala au masaa 5 kabla haujala. Kunywa maji ya vuguvugu, hasa ya vuguvugu ni mazuri. Na siri ya 5, unapaswa kutembea tembea robo saa mpaka nusu saa kila baada ya mlo. Unapaswa kutembea, tembea kwenye hewa safi, unapumua vizuri na unapumua kwa kina. Usipumzike kwenye kochi kama ukimaliza kula, kwa sababu tabia ya kukaa kwenye kochi umetulia inaweza kukuletea hamu ya kuvuta sigara tena kwa yule uliyekuwa unavuta sigara. Kwa hiyo ukimaliza kula, ondoka, tembea tembea. Siri namba 5, kama hamu bado inaongezeka, nenda ujipashe kwa maji ya moto, nenda ujivukize na maji ya moto. Maji ya moto yatalainisha nerves zako, neva zako zitalainika na hatimaye ile hamu itapungua. Siri namba 6 kwa mtu ambaye alikuwa anatumia sigara, na tunampa siri hizi ili aweze kuacha uvutaji wa sigara. Siri namba 6, usitumie viungo vichachu kama nyanya, pilipili, binzari na viungo vya pilau ama kachumbari na kadhalika. Viungo hivi unapokuwa ukivitumia, mtu ambaye ulikuwa unavuta sigara na umeamua kuacha kuvuta sigara, vinakuletea hamu tena ya kuvuta sigara. Lakini siri namba 7 ya kuacha kuvuta sigara ni usitumie nyama, usitumie chai, kahawa, pombe na vinywaji vya aina ya kola, kwa sababu vinywaji hivi nilivyovitaja, pombe pamoja na chai ya kahawa na vinywaji vyenye aina ya kola, ndani yake ina caffeine, na hivyo caffeine na nicotine ni kama mtu na ndugu yake, na vyote vina uraibu, vyote vinatengeneza mazingira ya wewe kuvitegemea katika maisha yako. Utakapokuwa unakunywa, utaendelea kuhitaji kuvuta sigara. Na siri namba 8, kula matunda yoyote kwa wingi sana. Kula matunda yoyote kwa wingi sana, karanga, maziwa pia unaweza ukavitumia. Na hivi vitapunguza kwa haraka zaidi hamu ya uvutaji kama vikiachwa kama ukiacha kutumia uvutaji wa sigara ndani ya wiki 2. Lakini siri ya 9, unaweza kunywa tembe za vitamini B. Tembe za vitamini B, watu wengi tunafahamu kama vitamini B complex. Unaweza kuwa unakunywa tembe hizi za vitamini B na ikakusaidia pia kuacha uvutaji wa sigara. Siri ya 10 na ya mwisho, usiendelee kukaa na kutembea na marafiki ambao wanavuta sigara. Hii ni siri ya mwisho, usitembee nao, kwa sababu tayari unapokuwa unatembea nao, jana tuliona sumu hii ya nicotine, mtu anapokuwa anapita hata unasikia harufu. Na hivi kama ulikuwa unatumia utatamani hata kuvuta tena. Kwa hiyo unapaswa usitembee na marafiki kama hao, waache na usitembee nao. Na hebu tusome katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 25 na mstari wa 20. Mstari wa 20 Biblia inatuambiaje? Je, katika kitabu hiki cha Zaburi sura ile ya 25 mstari wa 20, msomaji wangu kama umefika kwa haraka. Zaburi sura ile ya 25 mstari wa 20.
Zaburi 25 mstari wa 20.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasomeka hivi, ni ukurasa wa 602.
Ndiyo.
Uilinde nafsi yangu na kuniponya,
Unilinde nafsi yangu na kuiponya,
nisiaibike, maana na kukimbilia wewe.
nisiaibike, maana na kuikimbilia wewe. Fungu letu la mwisho, msomaji wangu fungua katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 12 na 13. Sikiliza wewe uliyekuwa unavuta sigara, fuata taratibu hizi 10 tulizoelekeza katika mikutano hii, na fungua fungu hilo tulilokuambia ya kwamba mwombe Mungu wako kwamba Mungu, ninakuomba, nimekukimbilia wewe, uniponye mimi na nafsi yangu na nisiaibike, maana nakukimbilia wewe na ninakuamini wewe unayetoa kanuni, na hivi ninafata kanuni hizi zilizoelekezwa ili kusudi niache uvutaji wa sigara. Na je, kama ukimwomba Mungu namna hiyo na ukafata taratibu zote hizi kila siku, je, wewe waweza kuacha? Biblia inasemaje katika kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12 na 13?
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 12 na 13 nasema hivi:
Ndiyo.
Najua kudhiliwa tena, najua kufanikiwa katika hali yoyote na katika mambo yoyote.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Nimefundishwa kushiba na kuona njaa, kuwa na vingi na kupungukiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
13.
Ndiyo.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Sikiliza, unaweza mambo yote katika yeye anayekutia nguvu. Wewe unayevuta sigara, Mungu ukimlilia na ukafata taratibu hizi tulizoelekeza, hakika utaweza kuacha kuvuta sigara. Maana Mungu amesema utayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu, ambaye ni Mungu mwenyewe anayekuelekeza kuacha uvutaji wa sigara. Na hivi ni kuombe ufate taratibu hizi kwa siku 5. Wewe unayevuta sigara, hakika yake utakuja kushuhudia kwamba nimeacha uvutaji wa sigara baada ya kufata taratibu hizi kwa uaminifu. Mungu atubariki tunapojifunza kuacha sigara kwa kufata taratibu hizi. Bwana awabariki sana. Tusimame tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa kipindi hiki kizuri. Tazama mama yule, tazama baba yule, tazama kijana yule ambaye kwa bahati mbaya pengine ameingia katika matatizo haya ya uvutaji wa sigara. Angalia Baba wa mbinguni namna anavyokata shauri aliposikia sauti hii, akitamani kwa namna ya pekee kufuata taratibu hizi ambazo tumeelekezana ili aweze kuacha uvutaji wa sigara. Mungu wa mbinguni, tunakuomba na tunakusihi kuwa pamoja naye. Endelea kumsihi, endelea kumsaidia kila anapofata taratibu zote hizi, nawe mtie nguvu, kwa sababu ni hakika ya kwamba wewe ukimtia nguvu ataweza kuacha uvutaji wa sigara, na siku moja atakushuhudia ya kwamba ulimsaidia katika kuacha kuvuta sigara. Tubariki sote na wote ambao tumekuwa katika mazingira ya namna hiyo, endelea kutuepusha na mazingira hayo. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.